Siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020 ndo ilikuwa siku ambayo mwanadada Zuchu anatambulishwa rasmi kabisa WCB. Siku ya tarehe 7 msanii Diamond Platnumz moja kwa moja kupitia mtandao wa Twitter alipata kuandika kwamba tarehe 8 atakuwa na special announcement. Hivyo basi Watanzania mbalimbali tukaanza kuhisi kwamba huenda Diamond Platnumz anaweza kuachia nyimbo, lakini pia si nyimbo tu, huenda Diamond Platnumz kuna mwanadada au msanii mwingine anataka kumtambulisha chini ya lebo ya WCB. Hivyo basi tukawa tuna hamu kweli na siku ya jana, lakini pale ilipofika jana, moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, Diamond Platnumz rasmi kabisa alimtambulisha mwanadada Zuchu kwa Watanzania kwa mara ya kwanza kabisa. Of course Zuchu ameshawahi kufanya kazi mbalimbali na Wasafi siku za nyuma, lakini siku ya jana ndo ilikuwa mara ya kwanza Zuchu kutambulishwa na Wasafi akiwa ni msanii wa kike wa pili chini ya lebo ya Wasafi. Mpaka sasa hivi Wasafi kuna wanawake wawili, kuna Queen Darleen, lakini pia upande wa pili kuna Zuchu. Na ukiachana hivyo wanaume wako wanne, kuna Lavalava, kuna Rayvanny, kuna Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo basi Zuchu amefanya idadi ya Wasafi kuwa na memba zaidi ya memba 6 mpaka sasa hivi. Na siku ya leo, siku ya tarehe 9, Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa ameachia ngoma yake mpya chini ya lebo ya Wasafi, na hiyo ngoma inaenda kwa jina la Uwana. Of course ni ngoma ambayo kikweli kila mtu ameipokea vizuri, kwa sababu watu wengi sana walikuwa na shauku kusikia sauti ya Zuchu ipoje, kwa sababu mara ya kwanza kabisa tulikuwa tunaona matangazo mbalimbali ambayo Zuchu alikuwa anafanya. Hivyo basi tulikuwa tunasikia sauti ya Zuchu kupitia matangazo hayo, lakini pia ukiachana na matangazo mbalimbali, Zuchu pia alishawahi kupata nafasi kuimba kwenye harusi ambayo msanii Diamond Platnumz pia alihudhuria kwenye hiyo harusi, na Zuchu alipata kufanyia cover wimbo wa Mbosso. Sasa leo hii tumepata wasaa pamoja na muda kumsikia Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa. Tumepata muda kusikia kipaji pamoja na mengi zaidi yaliyopo kwenye sauti ya Zuchu. Leo hii ameachia video yake kali kabisa ambayo imekuwa directed na director Kenny, na hiyo video ndani ya lisali moja imefanikiwa kupata views zaidi ya 10,000. Of course ni views wengi sana kwa akaunti mpya, kwa sababu siku ya jana moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz alipata kuzimention akaunti zote za mwanadada Zuchu ambazo atakuwa anazitumia kuanzia sasa. Kuna akaunti ya Instagram, lakini pia ukiachana na Instagram tu kuna akaunti ya YouTube. Kwenye YouTube channel ya Zuchu siku ya jana ilikuwa ina subscribers 1000, lakini leo asubuhi subscribers wamepata kuongezeka zaidi ya 5,000. Leo hii Zuchu ameamka na subscribers zaidi ya 6,500. Lakini ukiachana na subscribers tu, watu walioitazama video ya Zuchu ndani ya lisali moja tu ni zaidi ya watu 10,000. Kikweli ni asilimia kubwa sana ya watu, kwa sababu akaunti ya Zuchu ya YouTube ilikuwa ni mpya. Hivyo basi ni adimu sana kuona akaunti mpya inapata views kiasi kile. Zuchu anaweza akawa ni tishio kati ya wanawake wasanii wa Tanzania kwa sababu ana sauti nzuri, lakini pia yupo chini ya management nzuri kabisa ya WCB. Of course leo hii ukiingia Instagram baada tu ya Zuchu kuachia huo wimbo, watu wengi sana wanasema kwamba Zuchu anaweza akawa tishio kubwa kwa Nandy, na si Nandy tu, Zuchu anaweza akawa tishio kubwa sana kwa Maua Sama. Sasa watu wengi wanahisi kwamba Zuchu anaweza akawa tishio kwa Nandy, lakini pia si kwa Nandy, anaweza akawa tishio kwa Maua Sama. Unahisi ni kweli? Lakini upande wa pili watu wameingia kiundani zaidi na kusema kwamba Queen Darleen mpaka sasa hivi itabidi ajipange sana, kwa sababu kipaji kikubwa kipo chini ya management ya Wasafi, lakini pia huyo ni mwanadada. Hivyo basi kwa sasa hivi Queen Darleen atakuwa anashindanishwa sana na mwanadada mwenzake kutoka lebo ya WCB anayefahamika kwa jina la Zuchu. Hiyo video ni nzuri sana, imedirectiwa hapa hapa Tanzania, imedirectiwa na Kenny, lakini pia imekuwa produced na Lizer. Sasa utaitazama kwa makini kabisa, lakini kupitia mtandao wa YouTube kila mmoja anaonyeshwa amependezwa na sauti ya Zuchu. Leo hii utaachia hapo chini comment kuhusiana na mwanadada mpya kabisa ambaye yupo chini ya lebo ya Diamond Platnumz ya Wasafi. Asante sana, mimi ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi kutazama habari mbalimbali, lakini pia kusubscribe hapo chini utakuwa umetusaidia sana. Asante sana na karibu tena muda mwingine. Nikutakie siku njema pamoja na wakati mwema kabisa. Asante.
Touch of Star. Touch of Star.